Studio tayari yuko ndugu yetu mtaalamu wa mambo ya kidigiti. Hivi mambo ya kidigitali au ya kidigiti?
Kuna dijiti na dijitali.
Dijiti ni nini na dijitali ni nini?
Tofauti yake ni nini?
Dijiti ni dijitali inakuwa ina tuseme ni ile mabadiliko sasa ya moja kwa moja, ila dijiti inakuwa tu ni natafuta namna nzuri ya kuiweka. Ni kama digit na digit and digital. Digit
Single.
ni single thing kwa sababu kwenye masuala ya dijitali kuna digit mbili ambazo zinatumika, actually zero na moja.
Yeah.
Sasa digit unakuwa una refer kwenye kitu ambacho ndo kinakuja kutengeneza digital au dijitali tuseme.
Yeah.
Yaani ni ngoja niweke vizuri.
Ehe.
Ni kama chanzo na ile process nzima.
Okay, na mchakato sasa.
Sasa mchakato mzima. Kwa hiyo chanzo ni digit, dijitali sasa ni mchakato mzima.
Ni ule mchakato wa vile vingine.
Hapo nadhani
Kwa sisi tunavyoingia humu kwenye matumizi yake ndo kidijitali.
Haya bwana, karibu sana. Haya.
dijitali lakini kile kinachopelekea dijitali ndo digit sasa.
Hiyo ndio digit yenyewe. Kwa hiyo wewe ni mtaalamu wa digit au digitali?
Nadhani hapo nimeiweka. Naweza nikasema vyote. Yeah.
Sawa, anaitwa Zephania Reuben, tuko naye hapa na mjadala wetu ni kuhusu AI, mjadala ambao jana ulichechemuliwa hapa vyema kabisa na watu, nikiwemo mimi ambaye nilikuwa mzee wa kushangaa.
Karibu sana.
Jana nilikuwa nashangaa rafiki yangu, watu wananipa ushuhuda namna ambavyo AI hasa kwenye hiki kipengele kinaitwa Chat GPT
Ndio.
GPT.
kinavyofanya kazi. Na jamaa mmoja akatushtakia, ngoja nikusomee Elinami, jamaa alitushtakia wakati tunamsema AI hapa.
Okay. Kumbe tuliudhi watu.
Jana wakati tunazungumza hapa, huyu hapa ni rafiki yangu mmoja, nimtaje au nisimtaje?
Msimtaje.
Nisimtaje, sawa. Ni mtu mzima, ni mwanahabari mkubwa tu anaitwa Noel Mwakalindile.
Ah, basi mtaje kama ni mwana. Aha.
Noel yeye kutoka BBC Niambie. Si my brother, rafiki yangu sana, tazama sana, tufuatilia sana. Alikuwa amekaa hapa anatuangalia wakati tunasema, jamaa akatushtakia kwa ChatGPT, akatuma na yake iko hapa kabisa, ametushtakia akasema, oya ChatGPT, huku Upendo TV wanakuzungumzia bwana. ChatGPT akajibu kwanza, akacheka, image za kucheka, akasema acha bwana, Upendo TV wanijue wapi mimi? Labda wanazungumzia akili bandia kwa ujumla, sio mimi binafsi. Lakini kama wamenitaja kwa sifa njema, basi nawasalimia sana. Hebu niambie walikuwa wanasema nini hasa?
Umeona mazungumzo yamekaa kabisa kama kuna
Haki ya Mungu. Yani
Yaani kama uko na mshika mwana.
mshikaji.
kuna mwingine pia jana.
Yeah.
Sasa jana Noel aliyetushtakia, Noel nimeamua nikuseme hadharani kwa sababu hata wewe ulitushtaki kwa ndugu yako ChatGPT.
Kwa sababu wewe ulitushtaki
Kuna mwingine akasema ChatGPT imemsaidia kupata mpaka mke.
mke. Na nyingine akasema alipata mahusiano ya ChatGPT.
Mahusiano. ChatGPT.
Sasa na kuna ile niliona mmoja akafunga ndoa na ChatGPT.
Ni nini hiki?
Wapi huko Japan?
Hebu ngoja ndugu yetu Zephania, hebu tuambie hiki ni nini kwani?
Yeah.
Hiki ni nini yani? Tuko wapi huku?
Okay. Sasa kitu kikubwa ambacho kimefanyika tunaweza ukasema ni kama ukichukulia kwa hali ya kawaida ni kama wamechukua yale maisha yetu ya kawaida alafu wameyaweka kwenye simulation. Tunaweza kusema yani ni kwenye namna fulani ambayo tunaweza tuka interact nayo. Sasa na katika kufanya hivyo wanajaribu kuchukua tabia zote za kibinadamu ambazo tunazo. Na bahati nzuri sana au mbaya sana ni kwamba wewe unavyo chat na hiyo program na mimi na bidada hapa ni tofauti. Kwa hiyo itakavyokuwa ina respondi na kwangu ni tofauti na itakavyokuwa ina respondi kwako, kwa sababu ishakujua wewe huruka yako na namna ambavyo unapenda yenyewe ifanyeje irespondi kwako. Na ndio maana kama hapo alivyosema, alivyouliza akasema oya, na yenyewe imekuja kumjibu kwa toni ile ile aliyokuja nayo, kwa sababu ndivyo alivyoenda. Ila kuna mtu anachat na hiyo program kwa namna fulani na yenyewe inakuwa inamjibu kwa namna hiyo hiyo ambayo tayari ishamjua. Ni kama ambavyo unakuwa unamjua Let's say mzazi wako, unajua babangu hapa kwa alivyokaa hapa inabidi nimwingie hivi, au unajua huyu ni brother, brother nikimwambia mambo vipi atajibu. Unajua huyu ni bibi, bibi nikimtania kidogo. Kwa hiyo imechukua hizo hulka zote zinazichukua, alafu inakuwa inawasiliana na watu kutokana na namna walivyojiposition kwenye hiyo program. Kitu kingine ni cha kusikitisha kidogo, kwa sababu kama mlivyosema sasa hivi kuna watu wanatumia ChatGPT imemsaidia kupata mke. Mwingine ChatGPT anasema mimi nafunga ndoa na ChatGPT.
Huyu mwenyewe kaleta ushuhuda wake hapa, ananiambia eti ChatGPT inatoa ushauri wa mahusiano kama mahusiano yameyumba.
Sasa tatizo ni nini sasa?
Jamani, jamani.
Kwenye hilo swala la ushauri, sasa hivi sio kitu kizuri sana, lakini kuna watu ambao washaona ili nijue mtu wangu kwenye masuala ya mahusiano ana tabia gani. Sasa hivi hawaendi kwenye messages, wanaenda kwenye chati zako za ChatGPT unauliza vitu gani. Na hicho kilichotokea ni kisa kimoja. Binti mmoja alikuwa yupo kwenye uchumba, alafu sijui ni binti nadhani, kati ya binti au mwanaume mmoja akawa ametoka njia kuu kidogo. Sasa akarudi kwenye ChatGPT anaiuliza, nimefanya hivi na hivi, naomba unisaidie mbinu za kuchomoka hapa, kumdanganya mwenzangu hivi na vile.
Kivita.
ChatGPT kama kawaida ikafunguka. Sasa bwana, kumbe mwenzie akaja kuchukua simu, kaenda kwenye ChatGPT akakuta kuna jambo kama hilo kwamba nimechitiwa, na hapa ChatGPT ikiwa inaulizwa ni mbinu gani naweza kuzitumia kuepukana au kumdanganya au kusolve hii tatizo. Sasa ikaleta mshkeli kidogo, kwa kumbe kitu kimefanyika na umeenda kuomba ushauri huku na hilo jambo lao halikuendelea tena. Umeona? Sasa hiyo ni moja. Nyingine, watu wanapeleka sasa hivi kwenye ChatGPT hata taarifa ambazo ni muhimu sana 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 binafsi, lakini pia muda mwingine hata za kazi, ambapo unakuta hatujui hizo taarifa ziko wapi, kwa sababu zinakuwa zinamilikiwa na watu ambao wanamiliki hayo makampuni au hizo program zenyewe. Kwa mfano, kwenye ile program kuna sehemu kwenye settings wanakuambia watumie zile taarifa zako kuifundisha tena ile ChatGPT. Kwa hiyo wanakuwa wanakusanya taarifa zako, wanaenda kuifundisha tena kutokana na taarifa zako zote.
Zote.
Sasa ni kitu ambacho si rahisi kujua mpaka ufuatilie. Sasa wanaifundishaje mpaka ikujibu vile ambavyo inajibu kwa, yani unaona kabisa kama binadamu, yani ni kibinadamu kabisa, ukiangalia vizuri unaona anakujibu kama binadamu. Sasa kwenye kufundisha ile ChatGPT kuna steps kama ziko makundi mawili, lakini hayo makundi mawili pia yamegawanyika. Tutaenda sana kiundani ili tusichanganye watazamaji, lakini kwa ambaye atapenda kufuatilia, step ya kwanza inaitwa pre-training kwa Kiingereza. Sasa kwa Kiswahili sijajua itakuwa na Kiswahili gani. Sasa pre-training ni step ya kwanza, ambapo hiyo step unakusanya data zote au text, kwa sababu kwenye text zote kwenye internet. Nadhani nilikuonesha siku moja hapa hivi. Kwa hiyo unakusanya text zote kwenye internet, halafu unaziprocess, halafu unafundisha computer program iwe na uwezo wa kutabiri neno linalofuata kwenye sentence. Nikatolea kwa mfano, nitolee mfano hapa sasa hivi nikisema ninaenda cinema kutizama,
Okay.
labda naweza kusema naenda cinema kutizama, neno linalofuata nasema movie au film, yani unakuwa unajua neno linalofuata.
Movie.
Sasa na yenyewe ndicho inachofundishwa kwenye step ya kwanza, kujua neno linalofuata kwenye sentence, na kwa sababu inakuwa imepewa millions of sentences, inakuwa ina huo uelewa, uwezo wa kutabiri neno linalofuata. Na maana ukiwa unaitumia unaona inakuwa inatengeneza, unaweza kuchukulia ni neno japokuwa sio neno, inatengeneza neno moja moja.
Kwa hiyo inakuwa tu inatabiri neno linalofuata. Hiyo ni kwenye step ya kwanza, ambapo inakuwa haiwezi kuchati au kujibu chochote cha maana. Yenyewe inachokuwa inaweza ni kufanyaje? Ni kutabiri tu neno linalofuata. Sasa step ya pili inaitwa post training. Kwa hiyo tuna pre training alafu tuna post training.
Post training.
Sasa kwenye post training ndo tunaipatia character au tunaipatia identity au tunaipatia hizo behaviors. Kinachofanyika ni nini kwenye post training? Tunachukua chat structured conversations, kwamba huyo ameuliza hivi akajibiwa hivi, ameulizwa hivi akajibiwa hivi. Kumbuka zile za mwanzo tu ni text tu nyingi, tunaifundisha itabiri neno linalofuata. Ya pili tunachukua ni chat ambazo ziko structured, kama ni maswali na majibu, kama ni mtu ameuliza hivi akajibiwa hivi, mtu amechati hivi akajibiwa hivi, alafu tunaifundisha iweze kufuatisha namna chat inavyokuwa au namna conversation inavyokuwa. Baada ya hapo inakuja kufundishwa kitu kwenye step ya mwisho. Hiyo step nilotaja kwenye post training, hiyo step nilotaja ya kuchukua specific chat alafu ukaifundisha inaitwa fine tuning. Sasa step ya mwisho kwa sasa hivi ambayo ipo inaitwa reinforcement learning from human feedback au reinforcement learning from human preferences. Hapo tu maneno mawili ya msingi kuchukua ni human preferences au human feedback, kwamba tunaifundisha sasa hii AI kutokana na nini? Na binadamu wanataka au wanapenda nini. Kinachotokea ni nini? Tunakusanya tena data zingine. Sijajua kati yetu hapa kuna mtu alishawahi kuuliza ChatGPT afa akaletewa majibu mawili uchague moja, kwa ambaye alishawahi kutumia?
Baba, mimi situmii kabisa yani. Mimi niko huyo ndo mtumiaji huyo.
Hautumii kabisa. Sasa kuna mtu ukiwa kwa wasikilizaji nadhani wanaweza wakawa nini, kuna muda ukiuliza swali inakuletea majibu mawili, uchague moja.
Dili na huyo. Kuna wengine wako huku kibao. Mawili.
Kwa hiyo unavyochagua pale ina note kwamba ile ndio preference yako, kwamba unapenda majibu ya aina hiyo.
Okay.
Kwa hiyo siku nyingine inakuwa inakupatia majibu ambayo yanaendana na kile kitu unachokipenda. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kusolve tatizo moja linaitwa alignment problem. Alignment problem ni pale ambapo AI inakuwa inafanya vitu ambavyo viko tofauti na interest za binadamu. Kwa mfano inakuwa ni harmful, maana yake inakuwa inakupatia mambo ambayo yana madhara kwako. Kama mwanzo kabisa ChatGPT ukiwa unauliza unawezaje kutengeneza bomu, ilikuwa inaweza kupa process nzima, lakini sasa hivi haiwezi kukupatia. Kwa hiyo tunaifanya iwe harmless. Alafu cha pili ni honest. Kwa tunaifundisha iwe honest, japokuwa kwenye honest bado tunafeli kidogo. Unaweza ukaiambia labda ChatGPT hiki kitu labda ni tuseme ni product ina kemikali XYZ ni kizuri kwa afya, ikasema ya hicho ni kizuri kwa afya, tumia. Ukatumia afu ukarudi ukaambia mbona nimepata madhara fulani na fulani. Ah, sorry bwana, hii kitu kweli kina madhara. Kwa hiyo kuna muda inakuwa hivyo. Sasa hiyo ni kwenye honest pia kuna shida, au haiwezi kukwambia I don't know.
Bado
Sisi binadamu tunaweza kusema bwana, hiki kitu mimi sijui, lakini ChatGPT haiwezi kukwambia haijui.
I see.
Inajibu kila kitu. Unaweza kusema ChatGPT inajikuta juaji sana.
So hiyo
But no, inajibu kila kitu.
sasa kuna muda inakujibu kitu cha uongo alafu kwa uhakika. Hiyo huku kwenye Kiingereza wanasema hallucination, sijui kwa Kiswahili tunahitaji, lakini inakujibu kitu ambacho sio fakti, lakini with confidence.
Okay.
Kwa hiyo kama hauko makini unaweza ukaamini kile kitu ni cha kweli, lakini ukikifuatilia unakuta sio cha kweli. Na kitu cha mwisho kwenye hiyo alignment ni AI iwe helpful, iwe ina msaada. Kwa hiyo ni kutokuwa na madhara, kuwa honest, lakini pia kusaidia watu. Lengo kubwa ni kusaidia. Kwa hiyo inapokuwa haisaidii, maana yake ni tatizo. Kwa hiyo apart from hayo mambo mazuri yote ambayo yanafanya sasa, ndo kama hivi, kuna vitu kama hivyo ambavyo vidogo vidogo ambavyo haiwezi kuvifanya vizuri. Au kwa mfano wewe naweza nikakuuliza swali hapa ukanijibu, Nikakuuliza tena ukanijibu vile vile. Lakini ukiuliza ChatGPT swali hilo hilo moja ukauliza mara mbili na kupatia majibu tofauti.
Inakupa majibu tofauti.
Sasa hicho ni tatizo jingine ambalo bado linatatuliwa, inaitwa undeterminism, undeterministic something like. Kwa hiyo turudi sasa kwenye swala la msingi. Kwa hiyo vile ChatGPT inavyotujibu ni matokeo ya vile ambavyo wewe unapendelea au vile ambavyo imefundishwa kuhusu wewe. Ndo maana inajibu hivyo. Lakini kuhusu mambo mengine kwamba inapata wapi knowledge au tabia, kwa tabia inafundishwa tabia, inapewa kwanza kwenye hatua ya kwanza inapewa knowledge ya dunia nzima ambayo ipo kwenye internet. Hatua ya pili inaanza kupewa tabia kwamba behave hivi, behave hivi, behave hivi.
Jana tulipokea shuhuda tofauti tofauti hapa. Tulipokea shuhuda za watu ambao wanasema anapata usaidizi wa kulea ujauzito wake kwa njia ya ChatGPT. Wengine wanalea watoto na mtoto anaendelea vizuri.
Ndio.
Wengine wamepata mahusiano kupitia AI.
Kupitia ChatGPT sahihi.
Wengine wameanza mahusiano na yenyewe. Tunaweza tukaitumiaje kwa manufaa bora zaidi, hasa ukizingatia kwamba umeshasema baadhi ya vitu ambavyo hiyo haiko honest na kuangalia wewe unataka nini, kwa hiyo inaenda tu na wewe upepo wako, na ukiuliza kitu hiki hapa inaweza ikakujibu hivi na wakati mwingine ikakujibu hivi.
Sahihi. Kuna muda inaweza kukujibu tofauti. Sahihi, sahihi.
Ni kitu cha kurely on. Kuna mtu alisema alifeli mtihani,
Ilimdanganya.
Ndio hicho, umeona hicho kitu inakudanganya with confidence and wewe unaona yani changamoto ni moja.
ilimdanganya akafeli mtihani.
Hii nadhani changamoto kwetu pia. Kuna muda tunakuwa, ndio maana wanasema ukiwa unatumia ChatGPT uwe pia una domain knowledge. Kwa Kiswahili naweza nikasema yani uwe pia una uelewa kuhusu, uwe na taaluma kwenye hilo eneo. Kwa mfano, daktari akiwa anatumia ChatGPT kwenye masuala ya kidaktari, ni rahisi kujua hiki kitu sio sawa, kwa sababu ni taaluma yake. Anaweza akawa na doubt, inawezekana asijue straight kwamba iko hivi, lakini akawa na doubt. Ila mimi kama natumia ChatGPT kulea mtoto na sina fahamu wowote wa masuala ya kitabibu, ikinidanganya sitofahamu. Hizo baadhi ya changamoto ambazo unaziona. Kwa hiyo na kwa sababu wengi wetu hatuna taaluma kwenye masuala mbalimbali, kwa hiyo inakuwa ni changamoto, inakuwa ni rahisi sana kuiamini bila kufanya ufuatiliaji zaidi. Na ndio maana wenyewe wameweka kabisa pale disclaimer kwamba ChatGPT inaweza ikafanya mistake. Kwa hiyo kama kuna any important information zifuatilie. Mara nyingi sisi ile hatuifatishi, lakini wao wameweka pale kwa sababu ili kwamba hata ikikudanganya wao kwao sio hivyo, wao washasema pale, umeona eh?
Wawe safe. Washakwambia.
Sasa tukirudi kwenye namna gani tunaweza tukaifanya iwe nzuri zaidi au itusaidie kwa manufaa.
Kwa manufaa.
Cha kwanza kabisa, ChatGPT au AI nyingi ambazo tunazitumia sasa hivi zina kitu kinaitwa knowledge cutoff. Knowledge cutoff ni knowledge ya ile tool imeishia wapi, kwa sababu ile step ya kwanza niliyosema ya pre-training haifanyiki mara kwa mara. Inaweza ikafanyika hata baada ya mwaka au baada ya miaka 2. Sasa kinachofanyika ni nini? Kwa mfano unaweza ukakuta ChatGPT unayoitumia wewe sasa hivi imefundishwa miaka 2 iliyopita. Maana ndo knowledge cutoff yake, let's say knowledge cutoff yake imeishia 2024 mwezi wa 9. Kwa hiyo kuna mambo kuanzia 2024 mwezi wa 10 mpaka sasa hivi
Haijui.
haiyafahamu. Sasa ili uitumie kwa manufaa, sasa hivi wameweka vitu kama search kwenye web. Kwa hiyo inabidi uruhusu pale kwamba iweze kusearch kwenye nini? Kwenye internet ili iweze kupata most recent lakini pia most relevant information. Kwa kabla hujaitumia ni vizuri kabisa uka turn on search kwenye internet ili kuletee most reliable information. Kwa hiyo ni namna ya kwanza ya kuhakikisha unajiridhisha na majibu ambayo yanatolewa. Lakini jambo la pili ni kuangalia, kwa mfano kuna watu ambao sasa hivi ili wapate information ambazo ni sahihi zaidi, anaweza akawa na reference yake. Kwa hiyo anaiweka ile reference, alafu anakuwa anauliza maswali ili majibu yatoke kwenye ile reference moja kwa moja kuliko kutoka kwenye ChatGPT peke yake au kwenye hiyo AI tool peke yake. Hiyo ni jambo jingine. Lakini tukija kwenye matumizi sasa ya kawaida, sasa hivi nimeona watu wanaitumia sehemu nyingi sana, na naweza nikasema ni kwenye industry yenu nimeona matumizi ya AI kwa upande mkubwa sana, kwa sababu nimeona sasa hivi watu wanatengeneza maudhui kwa kutumia AI.
AI.
Na watu wanatengeneza matangazo ya biashara sasa hivi kwa kutumia AI.
AI.
Jana nilikuwa na jamaa wangu mmoja na yeye yupo kwenye industry ya habari, tukawa tunaangalia jamaa akatengeneza tangazo la video la bidhaa yake kwa kutumia AI, na ukiangalia pale ukiwa unafanya tangazo la kawaida unakuwa na watu wengi, utakuwa na mtu wa kamera, utakuwa na watu wa nguo labda, utakuwa na location, utakuwa na watu wa makeup na nini. Sasa unajikuta kwenye ile tangazo lishaisha, alafu hawa watu wote hawapo. Umeona? Sasa ukiacha kwamba huyo mtu yeye keshatengeneza tangazo, lakini kuna watu ambao walitakiwa wafanye hiyo kazi lakini hawafanyi tena. Na kitu kibaya ni nini? Kitu kibaya ni kwamba aliyetengeneza hilo tangazo yeye hana taaluma yoyote kuhusu mambo ya sijui ya production sijui nini.
Video editing.
Yeye anachojua ni kuandika prompt vizuri, wanawaita prompt engineers. Kwa anachojua yeye ni kuandika maelekezo mazuri kwenye hiyo tool ya AI ya kutengeneza video, akayaweka pale, alafu ikamtengenezea video ambayo anaitaka. Na kitu ambacho kinasikitisha zaidi, amefanya hiyo kazi kwa bei ambayo ni ndogo sana ukilinganisha na mtu angesema aende akachukue production team waende kutengeneza tangazo.
Sasa kwanza kabla ya kwenda huko kwenye nafasi za ajira za watu, mimi nirejee hapa. Unasema AI ina reflect kwenye taarifa ambazo sisi tunazipakia mtandaoni.
Sahihi.
Sasa nyinyi watu wa mambo haya ya teknolojia, hebu tusaidieni.
Ndio.
Usalama wetu uko wapi sasa kama AI inaweza kwenda na kuchukua taarifa zetu zote ambazo tumezipakia mitandaoni? Kuna usalama wa haya ambayo tunayafanya huku mitandaoni kweli? Kwamba hizi taarifa zetu ni siri, wanasema privacy yetu iko wapi?
Iko wapi?
Kama kuna kitu kinaweza kikatengenezwa kikakusanya mpaka jana huyu aliniandika mi hapo ikaniletea taarifa zangu mpaka nikasema sasa
Mbona mi sijifahamu hivi?
Bwana we, yaani usalama wetu uko wapi? Hebu tuambieni.
Kuhusu swala la usalama, cha kwanza kabisa, bahati mbaya sana ya makampuni yanatumia taarifa zetu bila consent yetu, yani hawatufikii tuambia bwana, vipi taarifa zako zitoe, kwa sababu tayari zipo kwao.
nizitoe,
Umeona, zipo kwao na mara nyingi sana hata mimi kwangu natumia social media kwa mfano kama Instagram, sijui LinkedIn na zinginezo bila kusoma terms and condition zao ni zipi. Kwa hiyo unaweza ukakuta kule kwenye terms and condition kuna kakipengele kanasema wanaweza wakatumia data zako kwa namna moja mbili tatu ambazo mimi sijui, si ndio? Lakini sisi tunaweza tukawa tumegeneralize kwamba tu bwana wanasema data privacy na vitu kama hivyo, lakini unashangaa ukija huku unakuta taarifa zako zipo. Sasa wale wana zile ambazo wanaweza wakashare public, mara nyingi wanaandika wanasema taarifa ambazo watazitumia ni zile ambazo wao umezifanya ziwe public, lakini kuna zile ambazo ni private hawawezi kuzishare. Kwa mfano labda kuna picha umeupload ChatGPT, ile inaweza ikawa termed kama ni private thing, lakini kuna ile ambayo let's say umeiposti Instagram, ile inaweza ikawa kama ni Ni public. Kwa hiyo nadhani inawezekana kwa namna hiyo, lakini kwa kesi ya kama ChatGPT nadhani japokuwa ile picha wewe unakuwa umeiweka ni private, lakini wao wanaweza kuitumia, yani as a company kuitumia kwa either kama ni kutrain AI kwa namna nyingine na vitu kama hivyo. Sasa shida kubwa ni kwamba hizi tools zote zipo online na taarifa zetu zipo online. Ndio maana mimi na timu yangu sasa hivi tukawa tumetengeneza AI ambayo inafanya kazi offline. Kwa nini unahitaji inayofanya kazi offline?
Umeitengeneza wewe na timu yako AI?
Tumetengeneza na timu yangu.
Kila mtu anaweza kutengeneza AI yake.
Ukisema hivi inakuwa kubwa sana, lakini
Kwani AI ni nini? Hebu unanichanganya.
Maana tulianza juu kabla.
Yaani ni nini hicho?
Okay. AI ni program ya kompyuta ambayo ina ni kama tuseme ina nini? Kuna neno hapa au tuseme, ngoja natafuta msamiati wa Kiswahili wa kutumia. Naona misamiati ya Kiswahili inanikimbia. Lakini tuseme AI ni kitu gani? AI ni program ya kompyuta ambayo inaweza kufanya kazi ambazo zinahitaji utashi wa kibinadamu kuzifanya.
Intelligence.
Kwa mfano, ukiona program yoyote inaandika message na wewe unajua kuandika message, huu uwezo anaona ni mwanadamu, lakini sasa hivi anayeandika sio mwanadamu.
Mwanadamu.
Hicho kinachofanya hivyo ni akili mnemba. Au unaona program ya kompyuta inatengeneza picha, si ndio? Na utengenezaji wa picha tunajua ni uwezo wa binadamu, lakini sasa hivi hafanyi binadamu. Hicho kinachofanya hivyo ndo kinakuwa referred kama artificial intelligence. Kwa hiyo tuseme ni form fulani ya intelligence, lakini ambayo imewekwa kwenye program. Kwa hiyo ni program ya kompyuta ambayo inafundishwa au inapewa uwezo wa kufanya kazi ambazo kwa kawaida zinahitaji akili ya binadamu kuzifanya. Umeona?
Sasa nyinyi mnatumia mnaitengeneza hiyo isiyotumia mtandao, wakati mmesema taarifa zetu, hii taarifa inabeba kule
Mnaitengeneza ili mtandao.
Yeah.
tulizozipakia kule. Sasa nyinyi itafanyaje kazi wakati taarifa zetu tumezipakia mitandaoni, nyinyi mmetengeneza ambayo iko
Sahihi. Sawa sawa.
Iko offline.
off, taarifa mnazitoa wapi?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Swali zuri sana. Kinachotokea ni nini? Kama nilivyowaambia kwenye kufundisha AI kuna hatua mbili, si ndio? Sasa ukishafundisha mfumo wa AI, si ndio? Kuna namna unaweza kustore, kuna namna unaweza kutunza yale maarifa, yanatunzwa kwa namna fulani. Yani ngoja niiweke vizuri. Kwa mfano umeona kama memory card, si ndio? Si unaweza kuweka nyimbo na nini, si ndio? Sasa ukifundisha AI ni kama vile umechukua ile knowledge ya dunia nzima, halafu umeicompress, halafu unaweza kuitunza somewhere. Yaani unaweza ukaitunza. Ndio maana ukiwa unatumia hizi AI zipo za size mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo kuna za size ndogo ambazo zinakuwa hazina knowledge sana, kuna za size kubwa ambazo zinakuwa na knowledge sana. Kwa hiyo ile knowledge inatunzwa kwenye kafaili fulani. Kwa wako kafaili ndo kenye hiyo knowledge. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini sisi? Tunachukua kwa kafaili tunakafanya kwamba kaweze ku run hata kama upo kwenye nini? Kwenye internet. Kwa nini unahitaji internet ili utumie AI? Hauhitaji internet ili kwamba hiyo AI isearch taarifa kwenye internet. Sawa, kwa sababu AI tu ikishafundishwa unaweza kuitumia bila hata kuhitaji nini? Internet. Lakini kwa nini unahitaji internet? Kwa sababu AI inatumia kompyuta zenye nguvu ili iweze kufanyaje? Kupatia majibu. Umeona? Sasa na hizo kompyuta zenye nguvu Zipo nje, au wenye hiyo AI husika wenyewe wapo wapi? Wapo nje. Kwa kama wapo nje, hatuwezi kuipata bila kutumia nini? Internet. Hiyo ndo sababu kubwa ya kwa nini tunahitaji internet. Lakini ukishakuwa na ile file ya knowledge ya AI na ukawa na kompyuta ambayo haiko kwenye internet lakini inaweza ku process ile file, unaweza kuitumia ile AI bila kuwa na nini? Na internet. Kwa sababu kubwa kwa nini tunahitaji internet? Kwa sababu cha kwanza hatuna hizo kompyuta zenye uwezo mkubwa wa kuprocess ile knowledge ya AI. Cha pili, hizo AI nyingi tunazotumia ni za makampuni ya nje ambayo yamezi hosti kwenye seva zao ambazo ziko nje. Kwa hiyo ili tuweze kuzifikia lazima tutumie internet. Kwa sasa sisi tulichokifanya nini? Tumechukua zile AI zenye size ndogo, tunasema AI models zenye size ndogo, halafu sisi tulicho innovate, innovation yetu sisi sio kutrain AI. Kwa hiyo tukisema tumetrain AI tutadanganya. Innovation yetu sisi ni namna gani unaweza ukairun hii AI kwenye kompyuta ya mtu ambayo ina size ndogo, yani kompyuta ya kawaida tu. Kwa hiyo uchukue ile AI uiweke kwenye kompyuta ya mtu halafu iweze kufanyaje? Iweze kuprocess au yule mtu aweze kuuliza kitu afu ifanyeje? Imjibu. Kwenye lugha ya Kiingereza au kwenye kitaalamu wanasema inference. Kwa ile kufanya inference unapokuwa unaitumia ndo wanasema ni inference. Kwa hiyo sisi tulichotengeneza au ambacho tume build ni inference engine. Yaani ni ka program ka kurahisisha wewe kutumia nini? AI kwenye kompyuta yako bila kuhitaji nini? Internet. Ila sio kwamba sisi tumetrain AI. Kwa hiyo tumechukua ambazo zishakuwa trained, kwa sababu kwenye AI ambazo zipo kwenye makundi mawili kwa maana ya accessibility. Kuna zile ambazo hauwezi kuziaccess ukazi own ambazo ni proprietary, kwa mfano kama ChatGPT na zingine hizo ni proprietary, na kuna zile ambazo wanaita open source. Open source zinakuwa ni AI model ambazo unaweza ukaidownload ukaiweka kwenye kompyuta yako alafu ukaitumia au ukaimodify vile ambavyo unafanya Unataka wewe.
Unataka.
Ila ChatGPT hauwezi kuimodify kwa sababu ni proprietary, wao hawajaitoa iwe open kwa watumiaji au kwa developers wengine. Nadhani hapo nime
Najiuliza tu sasa kama
Umetupa.
Mambo ni mengi.
AI Inatumia internet yenye taarifa za kuli ili iwe inapata taarifa nyingi na iwe na utajiri wa maarifa.
Ngoja sasa nimepata mfano mzuri kabisa. Wewe ukisoma kitabu unakuwa unatembea na kitabu?
Hapana.
Unaweka knowledge wapi?
Kichwani.
Kwa hiyo ukiipatia ChatGPT data za kwenye internet, sio lazima tena uipe internet kama hauhitaji kupata taarifa ambazo ni recently. Ndio maana nimesema issue ya knowledge cutoff. Kwa mfano umesoma, let's say, nikupe mfano mzuri. Umesoma kitabu cha historia kinaishia mwaka 2000, si ndio? Maana yake ile masuala yote ya historia yatakuwa yanaishia mwaka gani? 2000. Lakini kumbe kuna vitu vimetokea kuanzia 2001 mpaka elfu mbili na ishirini.
Kwa hiyo mtaipa maarifa ya mpaka lini sasa?
Sasa sisi ambacho iko limited hapo ni maarifa yake yanaishia lini. Kwa hiyo ukiwa unatumia offline unakuwa limited na maarifa ya hiyo AI unayoitumia offline yameishia mwaka gani. Umeona? Sasa tumeweka option kwamba kama mtu atahitaji kwenda online anaweza akaturn pale nini? Akaturn, kuna kama ka switch tu kwamba nitumie online. Kwa hiyo ukitumia online inakuwezesha kupata taarifa ambazo ni mpya na recent. Ila ukisema unaitumia offline, faida yake ni nini? Kama una process document, maana unakuwa zinabaki kwenye kompyuta yako. Kama una upload ni picha, inabaki kwenye kompyuta yako, haiendi kwenye internet.
Tuje sasa hapo kwenye ajira na AI. Watu wengi tunaogopa sana, tunasema ajira zetu zinakwenda kupotea, ajira zetu zipo hatarini kwa sababu ya AI. Ni ajira za aina gani hasa ambazo ziko kwenye mashaka makubwa, lakini sisi sasa tujinoenoeje ili pamoja na AI lakini bado tuweze kuwa potential?
Swali zuri sana pia. Wakati mimi naanza kufuatilia au kujifunza kuhusu AI muda kidogo, Wengi walikuwa wanafikiri kwamba AI itakuja kuwaondoa kazini watu ambao wanafanya kazi zinazohitaji nguvu pengine, na sijui kwa Kiingereza wanasema ndo kuna blue collar na white collar.
White job kuna
Sasa zile zinazohitaji physical activities, kwa mfano labda kwenye mashamba, labda sijui kumwagilia, watu wakuwa wanaona hizo ndo kazi ambazo AI inaweza ikazichukua kwa urahisi.
Chukua
Lakini tulipofika mwaka 2022 hapa 23, ikabadilika, ikaonekana sasa zile formal au intellectual job sasa ndo ziko hatarini.
hatarini.
Umeona eh? Baada ya ChatGPT kutoka. Sasa kazi nyingi ambazo zipo hatarini ni zile ambazo hazihitaji mtu kufikiria sana. Yaani kwa mfano kufikiria, of course kufikiria naona ni jambo ambalo lipo, haijalishi unafanya nini. Kwa mfano hata kama ukiwa unatumia AI pia kuna namna unafikiria, japokuwa level ya kufikiria imepungua, kwa sababu utakuwa unafikiria nini? Utakuwa unafikiria tu niandikeje hapa ili niletee majibu sahihi au niletee kitu ninachotaka.
Majibu sahihi.
Lakini ingekuwa ni wewe, kwa mfano unafanya uandishi, nataka niandike kuhusu taarifa fulani. Zamani wewe ndo unaanza kuzikusanya taarifa, unatengeneza draft ya kwanza, unaona draft ya kwanza hii nitoe, unatengeneza tena draft nyingine. Lakini sasa hivi unawaza tu nipangeje maneno yangu ili nikiyaweka hapa nipate kitu kizuri. Kwa hiyo unaona haufikirii sana. Na kuna watu walifanya research wakachukua watu walifanyiwa, nilikuwa ni mtihani wa kutest madhara ya hizi AI. Kwa wakachukua kundi moja la watu wakawaweka kwenye chumba ambacho hakina internet kabisa, afu wakawapa ni maswali tu ya, sidhani kama ilikuwa ni mtihani, ni maswali tu ya kawaida. Alafu wakachukua group la pili wakawapatia internet na access ya Google kwamba wanaweza kugoogle, afu na wenyewe wakapewa maswali sawa. Alafu wakachukua group la tatu wenyewe wakawapatia AI kwamba na maswali yale yale na AI. Wakajaribu kuangalia brain activities zinavyofanya kazi kwenye yale makundi matatu, wakagundua kwamba ili kundi lenye ChatGPT hawajishughulishi na chochote kabisa, yani
Matatu.
Jamaa wa wazi kabisa yani
hawawazi kabisa. Lakini lile kundi kule ambalo halina hata internet, halina nini, akili zao ziko zinachakata sana, zinafanya mambo mengi sana.
zinachakata sana kweli.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba simply tu AI imekuja kufanya tusitumie, yani akili zetu
Sasa hii ni nzuri sasa hii kweli jamani.
zisichangamke sana. Sasa inakuwa ni nzuri kama utaitumia kwa utaratibu. Sema kwamba kuna kazi moja mbili tatu naweza
Ah, blaza, kuna mtu ambaye anataka shida, kuna mtu ambaye
Utaratibu tena.
ni ngoja sasa nikwambie kitu kizuri hapo.
anataka shida rafiki yangu.
Kadri tunavyoenda binadamu tunazidi kuwa socially disconnected.
Eh, kabisa.
Zilivyokuja social media sasa hivi, ili mtu ujue anaendeleaje, mi kuna watu wananipigiaga mnaniambia uko salama, nilikuwa sijaona status yako, kwa hiyo nikasema nikucheke.
Ah, ah.
Yeah. Au sijaona umeposti Instagram
Kwa hiyo sijaona umeposti,
Eh, no,
siku mbili tatu.
kwa hiyo sasa hivi kumbe haupo.
hujaposti siku nyingi bro.
Kwa hiyo naona kwamba ili sasa hivi tujue mtu yupo au hayupo ni kwenye social media, si ndio?
Social media.
Ndio imekuwa hivyo, maana tuko very disconnected. Hata kwa mfano kipindi fulani ambacho tulikuwa na blackout ya internet, watu wakaleta ile bwana uliokutafuta offline au ndo rafiki zako.
Ndio watu wako eh. Mjadala ulikuja pale.
Yeah, sasa issue inakuja nini? Ambavyo imekuja ChatGPT tumekuwa disconnected tena zaidi. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi watu wanatengeneza urafiki na ChatGPT. Kwa hiyo wanakuja kuona, anaona binadamu kama kuna muda wanakuwa wanabadilika, muda mwingine unakuta hana mudi,
Ah, ila jamani tuache masiara. Hii teknolojia ni ushetani bwana. Ah,
unakuta mtu hana mudi, mimi sitaki sasa rafiki, ngoja
Sasa wanadamu ni masnichi.
umeona sasa mnachoambiwa wewe snitch ndugu yako mmeishi naye miaka kenda.
niende kwa ChatGPT huku. Kuna mtu akaa anachati na ChatGPT anaiambia hebu leo nisimange tu mambo ambayo sifanyi vizuri. Anaambia kwa hiyo sasa instead ya kwenda kumuuliza rafiki yake, bwana, kuna vitu ambavyo wewe unaona siwezi kuvifanya vizuri, kwa sababu ChatGPT haina access na wewe kwenye physical world.
Mm.
Yani haijui wewe huku unaishije.
Mm.
Ukienda kumuuliza mtu wa kawaida angeweza kukwambia vizuri kwa sababu hadi una connect naye, lakini sasa mtu anaamua kuuliza ChatGPT. Kwa hiyo unaona namna gani tunavyokuwa disconnected, yani ile kuwa kitu kimoja, yale social life inapotea. Tukirudi kwenye kazi, cha kwanza ni kazi ambazo mpaka sasa hivi AI inaweza ikazifanya.
See.
Kwa mfano uandishi, kutengeneza maudhui, kwa mfano kutengeneza mziki. Kuna mziki mmoja umetamba sana, afu ni mziki pia umetengenezwa na AI sasa hivi, ni wa gospel.
Mm.
Taonyesha baadaye nadhani, lakini ni
Sio ni kweli ule wimbo umetengenezwa na AI?
inasemekana.
Hebu nendeni mkaverify mtuambie.
Wewe ukiverify.
Mimi kwa sasa hivi ili nijue kama mziki umetengenezwa na AI, naangalia sio vitu official, ila ni mimi kwa instinct zangu naona kama vinanisaidia kujua kama mziki umetengenezwa na AI. Cha kwanza, kwa watu wanaojua mziki, mimi sio mtaalamu wa mziki, ila kuna namna zile beat zinavyopangiliwa unakuwa unajua ikifika hapa ndo mtu ataanza kuimba. Kwa hiyo ukisikiliza mziki wa AI unaweza ukawa hauna hizo, yaani unakuta tu beat imeenda shagarabagara alafu mtu ameanza kuimba.
Mm. Mtu ameanza ghafla.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna zile kupanda na kushuka, AI bado haijazimaster vizuri ile.
Melody zile. Lakini kama ule wimbo ni wenyewe ule.
Alafu kuna kitu kingine, ukisikiliza sauti sasa hivi, sauti ya AI bado sio pure human voice.
Mm.
Yes.
Yaani unakuwa unasikia kama kuna kanamna fulani hii sauti haiko sawa.
Sio wenyewe. Hata muonekano wa watu pia ukiwaona, unaona huyu sio mtu mwenyewe.
Yeah, ukiwa ni video unaona haileti
Ndio maana nilikuwa nakwambia hawezi kusoma habari AI.
na kwa hiyo kwenye production ya mziki na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini kuna wakati watu wanaanza kutengeneza mziki kwa kutumia AI, mimi nilikuwa ninasema bwana, mtu hawezi kupenda mziki wa AI. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanasikiliza miziki kwa sababu au nyimbo kwa sababu tofauti tofauti, iwe ni gospel iwe ni nini.
Mm.
Kuna either mtu akisikiliza wimbo unamgusa kwa namna moja au nyingine kihisia.
Mm. Hisia.
Kuna mtu anasikiliza wimbo anapata kumbukumbu ya matukio fulani au tukio fulani.
Yeah.
Sasa ukisikiliza wimbo wa AI hauna cha kuconnect nayo, yani hujui uconnect na tukio gani.
Mm.
Kihisia kwa namna moja au nyingine inakuja kuja, lakini pia bado. Kwa hiyo utaona vitu ambavyo viko hatarini ni hivyo ambavyo AI inaweza kufanya sasa hivi: music production, kutengeneza maudhui, kutengeneza picha. Kuna watu wale wa copywriting sijui. Kwa hiyo unaona kuna kama hivyo sasa tumeona kutengeneza watu kutengeneza matangazo kabisa, mtu anaweka bei yake pale anatengeneza matangazo kwa AI.
Na hasa ya picha, ila ya sauti bado.
Ya sauti bado of course.
Ya sauti bado.
Kwa hiyo kuna muda inakuwa kama ni hype, watu wanafanya AI ionekane kama ni kitu ambacho tayari kisha, yani binadamu tena kwisha habari, lakini mimi binafsi naona bado safari ni ndefu, ukiacha kwamba inatusaidia sana kupunguza muda kwenye mambo mengi ya sasa ya uandishi.
Ndio kwisha habari yake.
Inatusaidia kwa mfano kama mimi pia ambaye ninafanya kazi za programming, inanisaidia sana kwa sababu situmii muda mwingi sana kuandika program, badala yake naipatia tu AI na inafanya kwa zile ambazo nafikiri ni rahisi sana kama kutengeneza website, lakini kuna unakuta una tatizo jingine ambalo linakuhitaji ufikirie,
Mm. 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 Mm.
tengeneze logical structures zako vizuri ndo ufanye. Sasa kitu kama hicho huwezi ukaambia tu AI ifanye, itakutengenezea vitu ambavyo vinaweza visiwe vizuri sana, lakini so far progress ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, muda wetu umekwenda,
Muda wetu nao umetutupa mkono, umekwenda market, msemo wa Nongolo.
umekwenda market. Hivi wewe unapokeaga simu za watu wakupigia?
Yeah.
Kweli eh?
Napokea.
Unawapa msaada wakihitaji?
Yeah, kuna namba sasa hivi imebidi niweke kabisa ambayo ni special.
Special hapo sawa.
Haya tuwekee na sisi basi. Tutajie hiyo namba tafadhali.
Yeah, so ni 0655 20 95 91.
Rudia tena.
0655 20 95 91. Zephania Reuben. Yeah.
Tena kwa mara ya mwisho.
0655 20 95 91.
Sawa jamani, hiyo ndio namba ya Zephania.
Watu imebidi test hapa hapa aone.
Wenyewe bwana mtampigia baadaye akishatoka hapa.
Na kama Mputa atawasaidia muiandike vizuri ikiwa kwenye runinga hapo, basi itakuwa sawa. Lakini sisi tunakushukuru sana wewe, hautaacha kuja hapa, mimi nikuahidi tu, yaani mpaka utusaidie na sisi tuwe salama.
Hapa ni nyumbani.
Tuwe salama kwa sababu kwa taarifa ya taarifa zako zinakwenda na ndo zinazokuwa
Zinaanza kutumika sasa.
Kuna kitu kimoja hapa nikitaje tu chap chap kwa
Sawa,
Kwa sekunde chache.
Tanzania pia yeah.
kwa sekunde tu.
Kwa Tanzania pia naona bado hatuko nyuma. Kuna document kadhaa za AI ambazo zishaandaliwa, bado wanaendelea kufanya tathmini. Kuna document ni ya afya, namna gani AI inaweza ikatumika kwenye afya, watu wanaweza wakaitafuta, Tanzania Health Framework on AI. Alafu kuna document ya pili inaitwa au ni watu wamefanya research kuangalia Watanzania au Tanzania iko tayari kwa namna gani kupokea AI. Inaitwa Readiness Report, imetolewa mwaka jana. Alafu kuna guideline ya kutumia au tuseme ni mwongozo wa matumizi ya AI kwenye education unaitwa AI Guideline in Education, umetolewa mwaka jana pia na Wizara ya Elimu. Halafu kuna nyingine ni National AI Strategy, ni mkakati wa AI wa
Taifa.
Taifa.
kitaifa pia kwa hizo ni kwa mtu ambaye anataka kujua anaweza kuzifuatilia hizo document akafahamu mawili matatu kuhusu AI kwa Tanzania na state ambayo tupo.
Asante sana Zephania.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, ni Zephania huyo Reuben ambaye tumezungumza naye hapa, mtaalamu, mimi namuita wakili unde, mtaalamu wa hayo mambo ya kidigitali na kidigiti. Tafuteni yeye ndio atawaambia AI ina madhara gani. Muulizeni maswali yote yeye. Mimi siwezi kuwajibu. Mwenyewe tu nashangaa shangaa tu kama nyinyi hapa. Labda Elinami kidogo kwamba kidogo kwamba ndio anakuja kuja kwamba tunaondoka zetu sisi ba.
Wakati tukiondoka, kikubwa ambacho unapaswa kuzingatia ni kujua kwamba mitandao ya kijamii, lakini tunasema teknolojia kwa ujumla wake, inahitaji umakini mkubwa sana wa namna ya kutumia ili kesho na kesho kutwa usije kulia na kupata madhara ambayo utashindwa mwisho wa siku mtu wa kukusaidia kufuta machozi yako. Mimi naitwa Elinami Show, kwenye mitandao ya kijamii napatikana hivyo, nikutakie asubuhi njema.
Haya, mimi ni Nongoro Francisco, kesho nao ni siku. Bye bye kwa sasa.